Ni Mkristo.
Asante. Swali lako?
Na wewe unaitwa Abbas, eh?
Na mimi naitwa Abbas.
Abbas.
Ndio.
Nikisoma Korani 16:125 inaniambia kwamba uite watu katika dini ya Mola wako, ujadiliane na wao kwa namna iliyo bora, si kutusi dini yao.
Ndio. Kwa nini? Asante. Asante.
Hawa Waislamu wako hapa nyuma yetu hapa, sijui kama ni Waislamu ama ni fotokopi ya Waislamu.
Ndio. Kwa nini?
Maana mimi najua Waislamu ni wanyenyekevu.
Ndio.
Huwezi ukakuwa mwalimu unanizungumzia ama tunazungumza na wewe na kuna mwingine anazungumza kando yangu.
Ndio. Ndio.
Kama huyo mtu kama huyo nitamuomba akae pale, umpatie mic tuendelee.
Kwa Muislamu na Mkristo akifanya hivyo.
Kwa Muislamu, Mkristo akifanya hivyo, utamwambia akae hapa muongee na yeye.
Subiri, subiri.
Naam.
Hebu ongea na huyo wa blue huyu. Nilikuwa nazungumza hapa na nitupia maneno. Huyu ameketi pale wa blue pale nikamfukuza.
Oh.
Mwambie aje akae hapo.
Akae hapa. Haya, kuja ukae hapa ndugu yangu.
Mkristo mwenzako eh?
Kuja ukae hapa. Alafu akikaa hapa huyu pia asimame pale.
Mwambie aketi hapo huyo.
Nani huyo?
Huyo huyo na blue huyo.
Nimemwambia kuja ukae hapa.
Si mwambie mvute, nenda mvute mweke hapo.
Imani ya Wakristo hailazimishi mtu.
Kwani tutalazimisha?
Naam.
Kwa nini unaniambia niweke na nikwambie yote sasa ilazimishi? Kwa nini unataka mimi nilazimishe?
Mimi nimeomba kama mtu kama huyu atazungumza hapa nyuma yangu.
Hata hiyo ilazimishi. Na mimi pia nakuomba huyu wa blue mwambie aje aketi hapo.
Nimemwambia kuja ukae hapa ndugu yangu. Useme ile maneno mlikuwa unasema pale na yeye.
Siende.
Kama akatai, akome basi.
Haya. Mpatie mic. Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Eh.
Naitwa Ben.
Eh.
Hapo ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unasikia unalalamika.
Eh.
Wakati natoa mada Yesu si Mungu, ulikuwa unalalamika.
Eh. Eh.
Kweli uongo?
Niliongea aje?
Ulikuwa unapiga kelele
Niliongea nini?
mpaka nikakutoa hapo.
Niliongea nini?
Mpaka niambie watu uliongea nini.
Eh.
Kwa hiyo unani challenge. Angalia, siwezi ongea kitu ambaye haina maana. Nikuulize, Yesu ni Mungu?
Yesu ni Mungu.
Ni Mungu eh? Aliyeumba mbingu na ardhi ni nani?
Ni yeye, ni Mungu.
Ambaye ni nani?
Ni Yesu.
Kwa hiyo Yesu ndiye aliumba mbingu na nini?
Na ardhi.
Na ardhi.
Eh.
Na Yesu alizaliwa na nani?
Hiyo natakikana tuulize Mungu.
Wewe nakuuliza. Yesu alizaliwa na nani?
Ilikuwa photocopy ya Mungu.
Sijauliza yeye ni fotokopi ya nani. Kwa hiyo ukipiga hapa kelele unajua kuongea, leo uko na mic.
Ilikuwa photocopy ya Mungu. Eh, ndio nakwambia ilikuwa photocopy ya Mungu.
Na sikiliza swali langu. Sikiliza swali, usijiongelee, sawa?
Eh.
Sikia swali. Yesu alizaliwa na nani?
Na Mariamu
Mariamu. Alizaliwa kama Mungu ama binadamu?
hapa kwa mwili alizaliwa kama binadamu.
Alizaliwa kama binadamu hapa duniani, si ndio?
Eh. Eh.
Kwa hiyo dunia ambaye ameumba alizaliwa kama nani?
Kama binadamu.
Kama binadamu.
Eh.
Asante. Maisha yake katika hii dunia hapa miaka 33 kabla hajapaa aliishi kama Mungu ama binadamu?
Kama binadamu.
Kama binadamu. Asante. Saizi amerudi, yuko wapi?
Lakini alikuwa na spirit ya Mungu.
Ngoja, wachana lakini.
Alikuwa na spirit.
Unaona?
Eh.
Lakini alikuwa na nini?
Na spirit ya hakuwa na
Lakini alikuwa na nini? Unaona? Sijui mmenielewa. Nani alisikia mada yangu? Yaani mwisho wa siku lazima uweke lakini. Na nikakwambia wazi tu, ukiweka lakini umeshaharibu. Twende tu taratibu, sitaki lakini.
eh.
Saizi yuko wapi?
Ako mbinguni
Kama nani? Yuko kama nani?
kama Mungu.
Kama Mungu. Mpe huyo. 7:55 Matendo. Twende 56. Si unapiganga kelele? Sasa nikutafune taratibu mpaka nishibe. Ama sivyo Waislamu? Si upige kelele anawepa.
Yesu.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adam
Ndio. Ndio. Mbingu zimefunuka na mwana wa nani? Amefanyaje?
amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe huyo. Mbingu zimefanyaje?
Zimefunguka.
Na mwana wa nani?
Wa Adam,
Amesimama mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu,
Kwa hiyo Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu kama nani?
kama mwana wa Adam, kama wa Adam, lakini si mwana wa Adam.
Mwana wa Adam. Kama mwana wa nani? Asante. Ndio nikuuliza, hiyo lakini ni ya Ibilisi.
Hata wewe kama hiyo naye wachana.
Mimi sina shida. Sio mimi niwache niandiko. Mwalimu rudia. Rudia.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adam,
Akasema, tazama. Na nani? Kuna neno kama hapo.
hamna kama na mwana wa Adam, mwana wa Adam.
Rudia tena. Naona nini? Rudia mwalimu, naona nini
Naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adam.
na nani? Mpe huyo. Yuko kama ama ni mwana? Pale nikaa kuna neno kama.
Sasa nakuuliza,
Si unaniuliza, nimekuuliza yuko mbinguni aje? Yuko kama mwanadamu ama kama Mungu?
mimi nataka kuuliza,
Subiri, kabla uniulize. Mbinguni yuko vipi? Ni mwanadamu kule ama ni Mungu? Aliko.
Ni Mungu,
Rudia tena. Rudia haraka haraka.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adam, na mwana wa Adam.
Tazama na nani? Mpe. Mpe. Mwana wa Adam ni nani? Mwana wa Adam
ni Yesu.
ni Yesu. Kwa hiyo yeye pale ni mwana wa nani?
Kwa mafikirio yako.
Mafikiri yangu, rudia tena mafikiri yangu tuone. 7:55. Leo utaikataa, utasema mafikiri yangu na kitu kiko wazi.
Tunasoma.
Kumbe unapiganga kelele naona lolote. 7:56, rudia.
Akasema, tazama, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adam.
Akasema, tazama, twende na nani? Wa nani? Mpe. Ni fikira yangu ama Biblia? Ni fikira yangu ama Biblia?
Mimi nataka kuuliza swali.
Kabla ulize swali, tuko kwa Mungu. Nilikuwa natoa mada ukilalamika. Kabla ya swali, mwana wa Adam ni nani?
Sema Yesu.
Mwana wa Adam ni nani?
Si ngoja nikuulize swali.
Si utaniuliza baada ya kujibu. Wewe umejibu vizuri, amezaliwa na Mariamu kama mwanadamu, ameishi kama mwanadamu, mimi sina shida.
Jibu
Sasa tunaangalia ameenda huko aliko yukoje? Hiyo ndio shida. Nataka kujua yukoje, yuko ni Mungu ama mwanadamu? Andiko inasema Stefano akiangalia juu, mbingu zimefunuka na amemwona nani?
Si ngoja nikuulize swali.
Kabla ya kuuliza unajibu. Ukishajibu alafu unauliza, inaendanga hivyo. Lakini usiulize swali na mimi nimekuuliza. Sasa mimi nimekuuliza, wewe unaniuliza. Hiyo nimekuuliza, nani ajibu? Kwanza jibu, maliza, alafu nitakupa nusu saa uulize swali. Swali rahisi. Huyu mwana wa Adam ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Kwa hiyo pale yuko vipi kama mwana wa nani?
Hiyo ni fikiri.
Fikira yangu ama Biblia? Kwa hiyo Biblia siku hizi, kwa hiyo hiyo maneno mnasoma ni fikira ya basi, ndio? Hiyo maneno iko hapa ni fikira yangu. Yaani wewe maandiko imeandikwa unasema fikira yangu. Angalieni huyu.
Mimi
Anasoma namwambia ajibu ilivyo, anasema fikira yako. Nataka unituweke wazi. Wewe umesema amezaliwa kama mwanadamu tik. Ameishi kama mwanadamu tik. Andiko inasema mbinguni yuko vipi?
unaona, mimi nataka utulie.
Kabla ya kuona wewe jibu kwanza.
Sina kwambia wewe nakubali ni mwana wa Adamu.
Asante. Hapo hapo. Swali la mwisho. Atarudi kama Mungu ama kama mwana wa Adamu?
Kama Mungu.
Kama Mungu. Mpe 25:41. Mathayo.
25:41.
Twende. Amezaliwa kama nani?
Mwana wa Adam.
25.
Ameishi kama nani? Mwana wa Adam. Yuko saizi kama nani? Mwana wa Adam. Tuone kurudi kwake. 25:41 Mathayo.
Kisha atawaambia na wale walioko
Namuona shehe wangu Khalifa hapa, mashallah, karibu. Huwa anatupotea sana lakini mashallah ikiwepo anakuwa area. Twende 25:41.
41. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Twende. Twende. Ndio. Nani? Twende.
Kwa maana nalikuwa na njaa.
Sio hiyo. 25:31.
31 inasema, hapo atakapokuja mwana wa Adam,
Hapo atakapokuja nani?
Mwana wa Adam,
Mpe huyo. Nani atakapokuja?
Mwana wa Adamu
Mwana wa Adam ni nani?
ni Yesu.
Kwa hiyo atakapokuja, si ndio? Siku gani?
Siku ya mwisho
Kwa hiyo siku ya mwisho atakuja kama mwana wa nani?
wa Adamu
Haya, sasa mfanye Mungu sasa.
kufanya nini?
Sisi tunaona amezaliwa kama mwanadamu. Subiri kwanza, subiri.
Anakuja kama mwana Adamu.
Subiri. Jamani, nani hajanielewa? Simeelewa. Amezaliwa kama nani? Mwanadamu. Ameishi kama nani?
mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu.
Yuko mbinguni kama nani? Na atarudi kama nani? Sasa mfanye Mungu tuone anaingilia wapi. Sasa lete hiyo swali lako.
Mimi nataka unitolee kwa Biblia ama kwa Qurani. Mali Yesu amepaa huko akiwa binadamu.
Nani?
Yesu
Mahali amepaa akiwa nani?
akuwa binadamu. Akiwa uhai, ako uhai, ako mzima.
Akiwa mzima. Patie huyo. Chukua hiyo Nasor Hamis 3:55 ama 3:54. Anzia kwanza 55.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. 3:55 Nasor Hamis.
Inasema hivi: na vitimbi vya Allah mtukufu kwao ni pale aliposema Allah mtukufu kumwambia Isa, mimi nitakutwaa
Ndio. Kumwambia Isa nini? Mimi nitakutwaa.
kutoka kwenye ardhi bila ya kupatikana na baya lolote,
Kwanza Mungu alimwambia Yesu akiwa hai, anamwambia mimi nitakutoa kutoka katika ardhi ukiwa hai. Twende.
nitakuinua mpaka kwangu
Unaona, nitakutoa katika ardhi, nitakuinua mpaka kwangu. Twende.
kwa mwili wako
Kwa mwili wako na roho yako nitakuokoa.
na roho yako, nitakuokoa na watu waliokukanusha.
Mpe huyo. Mungu anamwambia atamtoa kutoka katika nini? Kutoka katika nini?
Ardhi
Na mwili wake na nini yake, na atamuokoa kutokana na watu nini?
na roho yake aliyomkanusha.
Basi ndio hiyo.
Sasa hii Qurani na Yesu ni nani wa kwanza?
Qurani na nini? Ha?
Hii Qurani na Yesu nani wa kwanza?
Qurani na Yesu wa kwanza ni nani? Kufanyaje?
Huko hapa duniani.
Kwani Qurani ni binadamu ama ni kitabu?
Sinakuuliza swali kwa
Hebu nikuulize swali la akili. Wewe na maneno ya Mungu nani wa kwanza?
ni maneno ya Mungu.
Maneno ya Mungu. Na Qurani ni maneno ya nani?
Mimi sijui.
Mjui mpe huyo. 615 Qurani.
615 Qur'an.
Ndio. Wewe unataka maneno ya Mungu ati Yesu amekuja baada ya maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yamemtangulia Yesu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na yametimia maneno ya Mola wako kwa kweli na uadilifu.
Yametimia maneno ya Mola wako. Mungu anasema yametimia maneno ya Mola wako, yani yametimia Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Mungu. Sasa maneno ya Mungu yanatangulia, mimi na wewe tunakuja baadaye. Mpe
Muhammad alikuwa na kabila nini? Aliona Yesu.
nani?
Muhammad. Kwa ya gani?
Na wewe una aya gani hakumuona?
Mimi nakuuliza wewe, nataka kujua.
Ndio mimi nakuuliza, uko na aya Muhammad hakumuona Yesu?
Mimi na hakika hakumuona.
Wewe una hakika lakini hauna nini? Hauna aya.
Na mimi na hakika alimuona, lakini sina aya. Unasemaje?
Mimi nakuuliza kwa Qur'ani yako.
Na hata mimi nakujibu, sio kila kitu kwa Qur'ani. Wewe nikuuliza kwa Biblia maswali yote utajibu? Unaweza jibu maswali yote nikuuliza kwa Biblia?
Kama sijui siwezi
Kwa mfano tu, Yesu akianza kuhubiri alikuwa ni miaka ngapi?
sita.
Akianza kuhubiri miaka 12, Yesu alikuwa wapi?
Alikuwa Nazareti.
Alikuwa Nazareti. Miaka 12 mpaka 30 Yesu alikuwa wapi? Kati ya miaka 12, 13, tuache 12. Kati ya 13 mpaka 30 Yesu alikuwa wapi? Unaniangalia? Unaona ushakwama. Kwa hiyo usiwe hapa ati kila kitu utajibu. Hiyo Biblia yako imenyamazia. Biblia haijaitoa story ya Yesu kuanzia miaka 13 mpaka 30. Imenyamaziwa. Na hakuna mtu anajua nini alikuwa anafanya. Kwa hiyo nikianza kuuliza hii muda utajibu. Kwa hiyo sio maswali yote wewe nikikuuliza utaitoa kwa Biblia. Na mimi usiniulize maswali yote ati nitoe kwa Qur'ani. Qur'ani haijakuja ni storybook ati unajua Muhammad alienda akaonana na Yesu, hapana. Haijakuja hivyo. Ukitaka mahali Muhammad ameonana na Yesu utapata, lakini sio kwa Qur'ani. Hali utaipata lakini kwa vitabu vingine.
Sawa, acha nikuulize swali lingine.
Ndio.
Huyo Abu Jahali yenye mnasemanga Abu Jahali alikuwa Muislamu ama hakuwa Muislamu?
Abu Jahal si ni wewe, wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Basi alikuwa Mkristo kama wewe.
Kwaya gani?
Kwa hivyo tu, kwani wewe na hiyo maswali ya Abu Jahal unaweza mtolea aya kwa Qur'ani pale imetaja Abu Jahal?
Nasemanga Uislamu imeanzishwa na Adam.
Ndio mimi nakwambia hivi, unaweza nitolea, ngoja usiniulize aya.
Sasa hata Abu Jahali ni
Wewe utanitolea aya imemtaja Abu Jahal. Nikuulize umetoa Abu Jahal wapi, utatoa wapi?
Abu Jahali ni Mwarabu. Sasa lazima akuwe.
Ndiyo ni Mwarabu, toa andiko ni Mwarabu.
Sasa mimi ni Mwarabu.
Ndio sasa na ulijuaje ni Mwarabu kama wewe si Mwarabu?
Ni ndugu ya Baba Muhammad.
Na ulijuaje? Tuleta andiko. Wewe mwenyewe Abu Jahal hapo.
Huyo ameishiwa mwalimu, amefilisika.
Yaani kelele yake yote mimi nafikiringa kuna maswali na majazba, hii ndio maswali unauliza.
Akikaa hapa anakaa na huzuni, ni kama amefiwa. Hiyo jazba yote inakwisha.
Sasa ukiona anazungumza wakati mwingine unaweka kimya, sio unazungumza wakati hata maswali na kushinda kuuliza. Patia sasa Moses. Moses, habari gani?
Yes, basi. Salama sana.
Uko salama eh?
Kabisa na wewe?
Na mimi niko salama.
Aha.
Aha, karibu sasa.
Asante.
Ndio. Swali lako la leo?
Swali niko na mengi sana, maswali niko na mengi, lakini nataka kukurekebisha kabisa.
Ndio. Unataka kunirekebisha? Mimi nakubali nikiteleza, si mimi mwanadamu tu.
Kwa imani ya Waislamu
Ndio.
wanakataa Yesu sio Mungu, eh?
Ndio.
Sasa nataka tutambe kwa mada hiyo. Wakristo wanaposema Yesu ni Mungu, hawasemi Yesu ni Mungu mkuu.
Ndio.
Sikiza hoja yangu, eh? Yesu ni mwana mzaliwa pekee wa Baba. Kwa hivyo kuna Baba na kuna Yesu Kristo mwanawe, akiwa na maana amezaliwa.
Asante. Na kuna nani?
Sawa?
Ndio.
Akizaliwa kwa nature Yesu anapata uungu, maana amezaliwa na Mungu, kwa hivyo nature yake ni Mungu.
Hebu subiri.
Lakini kwa asili, ngoja tena, kwa asili
Usinichanganye. Usinichanganye. Twende pole pole. Ngoja, twende pole pole. Kuna Mungu ambaye amemzaa nani?
ndio amemzaa Yesu mwanawe na Mungu.
Kwa hiyo Yesu amezaliwa na nani? Asante.
Yeah.
Mariamu ni Mungu wa mwanadamu?
Mariamu ni binadamu.
Sasa anakuwaje tena amezaliwa na Mungu wakati amezaliwa na Mariamu?
Unajua shida ya Waislamu ni hii. Ngoja tu.
Ngoja.
Shida yenu mahali hamuelewi Kristo, mahali hamuelewi Kristo. Nataka tuende polepole na usipige kelele na usikasirike.
Mimi sikasiriki.
Hoja baada ya nyingine, sawa?
Hakuna mtu anakasirika. Kwani unakasirika nini wakati una hoja?
Haya. Yesu, sina hoja.
Huna.
Sina.
Huna.
Utaona venye utatoroka hapo kama risasi. Haya, sasa sikiza.
Hamna shida.
Mimi naenda na wewe kwa andiko, nikikuuliza swali.
Siwezi toa.
Ngoja.
Ngoja, Moses.
Nikikuuliza swali hapa kwa maandiko, nijibu kwa maandiko.
Moses. Subiri. Moses.
Maneno ya mdomo mimi sitaki.
Moses.
Naam.
Hapa sio display ya maandiko.
Kwa nini?
Hapa tunasoma andiko hili na tunafanyaje? Tunaelewa. Sio kitu kikubwa ni kuelewa maandiko.
Aha.
Sio kuquote maandiko ambaye maandiko unaquote hauelewi.
Sasa hiyo sio imani ya Wakristo.
Mimi siendangi hivyo. Wewe
Imani ya Wakristo inafundisha hivi, wacha nikwambie, maana nitatumia Biblia.
ngoja. Ngoja.
Lakini nikitumia Biblia basi usiniwekee vikwazo ya kwamba nitumie andiko moja. Hiyo kwa imani ya Biblia ni kinyume na nyinyi.
Wewe kwanza unaongea sana. Wewe umesema Mungu amemzaa nani?
Mungu alimzaa Yesu.
Hebu mpe huyo. 1:18 Mathayo.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi:
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Twende. Twende. Kwa nini? Mpe. Hiyo ni kuzaliwa kwa nani?
Ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Kabla Mariamu hajakaribiana na Yusufu, alionekana ana mimba kwa uwezo wa nani?
Na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo Mariamu alikuwa na nini?
Alikuwa na mimba.
Kwa uwezo wa nani?
Na Roho Mtakatifu.
Huyu mtu mwenye mimba mwisho anazaa azai.
Anazaa
Na Mariamu alikuwa na nini?
na mimba.
Kwa hiyo mwisho alifanyaje?
Alizaa.
Huyu mtoto alizaa anaitwa nani?
Anaitwa Yesu.
Kwa hiyo Yesu alizaliwa na nani?
Yesu kwa kufanyika mwili, kuna kitu nataka kuelewa basi.
Kwa ndio.
Haya, mimi sasa nakupatia neta ya Yesu mara mbili.
Kabla, angalia, kabla hii nature, umesema
Alafu uniambie moja tu, moja tu. Ngoja. 22:41 Mathayo.
asante, umesema ngoja.
Ngoja isomwe, alafu nikuulize swali.
Usitoroke.
Si toroki. Yesu amezaliwa na Mariamu.
Moses.
Wakati amefanyika mwili, amezaliwa na Mariamu.
Asante.
Wakati hajafanyika mwili, alikuwa wapi na alikuwa anaitwa nani na alikuwa amezaliwa na nani?
Moses.
Umesikia hoja yangu?
Moses.
Kabla hajazaliwa, kabla hajafanyika mwili ambayo Mariamu amemzaa hapo, Yesu alikuwa wapi? Kwa hoja yangu kwako, toa alikuwa wapi?
Moses.
Alikuwa nani na alizaliwa na nani?
Hii maneno usipandishe sukari. Wewe umeniambia msikasirike, tayari umeanza kasirika.
Hiyo ngoja. Okay, samahani.
Tunataka umesema hivi,
Ngoja tu nikujibu. Ngoja kidogo kabla tujaenda huko.
unaongea sana.
Hiyo ni nature yangu tafadhali. Sijakasirika. Hiyo ni nature yangu. Hiyo naongea tu.
Kumbe nature yako eh? Sasa sikiliza.
Hiyo naongea hivyo. Sasa mnielewe tu hivyo tafadhali.
Umesema twende step by, ndio mimi nataka twende step by.
Naam. Step. Kabla tujaenda mahali unataka basi, mimi naomba nikuulize swali, alafu kama tunaenda kwa hizo maswali either we go either one of it.
Moses.
Sasa ngoja tu. Nimetoa andiko Mathayo 22.
Sasa mimi nitashindwa kuongea na wewe kwa sababu ni hii. Wacha nitoe sababu yangu.
Naam. Naam.
Sababu unaongea maneno mengi ambayo ni ya kuchanganya. Ukiwa utaongea taratibu, twende step by step, wewe utaelewa na mimi nitafanyaje?
Naam. Utaelewa.
Lakini bado hatujamaliza moja, umeongea hivi. Tukirudi umeongea hivi.
Naam.
Tukirudi tena umeongea vile. Yaani unaongea kama maneno 10 kwa wakati moja. Hii italeta shida.
Sasa naomba hivi.
Tunaenda tu, angalia, tunaenda step by step. Step ya kwanza tunapata Mariamu amezaa nani?
Naomba hivi. Naam. Amezaa Yesu, nataka kukuelewa vizuri.
Sasa hiyo nataka twende polepole.
Naomba tu nikuelewe vizuri.
Ngoja nipe muda, nipe muda.
Tafadhali, tafadhali. Wacha tu nikuelewe vizuri.
Sasa ukifanya hivyo itabidi mimi nichukue tu mic. Kwa sababu sioni
Naomba tu tuelewane kwanza. Tuelewane kwanza.
Mwalimu chukua hiyo mic. Chukua mic. Tukienda hivyo hatute. Jamani hapa kuna kuelewana. Because we are not discussing. Wakati nataka kumuuliza maswali anaongea mambo mengi ili kukava. Hatuwezi enda hivyo. Ni kama unaogopa ama kuna kitu unaficha. Kama haufichi, kuwa tu muwazi na kuuliza kitu step by step. Wakati nakuuliza step moja unaongea maneno kama 100. Nasubiri. Nikirudi tena unaongea tofauti 100. Nasubiri. Hiyo hatutaenda hivyo. It's either to discuss pole pole, uelewe nielewe na watu waelewe, ama nipeane mic. The choice is yours. Mrudishie. Twende pole pole, usiongee mingi kwa sababu hii mada iko na maneno mengi.
Na ni sawa.
Leo nataka tuongee part moja ikiwezekana, sawa?
Nimekubali hiyo tuongee huko wa Yesu.
Umekubali? Yesu amezaliwa na Mariamu kweli?
Ndio nimeomba tafadhali nipatie dakika moja tu.
Unaona sasa kuomba ujibu.
Mimi nitakujibu tu basi. Bila.
Jibu kwanza, angalia, my protocol is this. You answer then you talk.
Sasa kabla nikujibu naomba nijue kitu fulani.
Hiyo ndio sawa.
Sawa? Naomba nijue kitu fulani kabla sijakujibu. Maana kila ambalo unaniuliza ni maneno haya, kuna answers mbili.
Au kuna kitu unaficha?
Hakuna kitu naficha, nitakujibu zote. Sasa nimeomba nisomewe Mathayo 22:41, alafu tuangalie tunaongea Yesu kivipi.
Sasa ngoja.
Hiyo tu ndio nilikuwa naomba.
Hiyo mimi naona Hapa tu hapa hapa hapaeleweki, si ni kweli? Kwa sababu kuna maneno mengi. Unajua we are not going step by step. Wewe unajaribu kukava kwa maneno mengi. Fanya hivi, tulia. Sasa ile mind yako iko settled, tuongee kitu ambacho kinaeleweka, wewe uelewe, mimi nielewe. Na hawa wako na kazi zao. Usiwachukue ni kama hawana kazi, wakuje angalie mimi yetu kupigana makelele, unatoa maandiko ambayo hauelewi. Hapana, hii maandiko mimi sina haja. Mimi andiko moja imenitosha tu. Sihitaji mia. Hiyo mia yako. Bali andiko moja na hiyo moja watu waelewe, ama sivyo? Kitu muhimu, hata tunaomba dua tunasemaje? Rabbi zidni ilman warzuqni fahman.
Kiti moja
Maana katika elimu kizuri ni fahamu.
kiti moja
Unaona, sio maneno mengi ambayo ufahamu. Hey, patie huyu na red huyu. Patie huyu na red. Huyu wako na red. Rafiki yangu habari gani?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Jack.
Jack Chirac. Sasa Jack, mbona hujasilimu? Katika mtu wako na maneno mazuri katika muhadhara huu ni wewe. Lakini sijashangaa mpaka leo hutaki kusilimu, mbona? Nasubiri nini?
Mi bado nafanya utafiti kivyangu kila siku
Kila siku eh? Haya, Mungu atakuongoza.
wenyewe.
Sasa leo uko na swali gani?
Okay, swali yenye nauliza kwanza,
Ndio.
juu mimi kwanza sahii pale niko siamini mambo ya religion.
Uamini religion.
Ndio.
Kwa ufupi wewe ni atheist.
Mi si atheist.
Oh, yani kwa ufupi tumetetemesha imani yako, sasa uko katikati.
Yeah. Na sasa mimi naamini Mungu yuko, naamini manabii.
Unaamini Mungu yuko eh? Unaamini manabii eh?
Kitu nafanya
Sasa hivi huja decide, yani unatafuta sa njia.
niko okay, kitu nafanya no, hapana.
Uko no man's land. Eh.
So mi naomba nijue Kiislamu dini ni nini?
Ndio. Ndio. Dini.
Kiislamu
Mfumo wa kuabudia.
kuabudia. So religion iko kwa Quran.
Ndio. Religion aje?
Yaani naomba kujua vile religion imefundishwa about kwa Quran.
Si ndio Qur'an imefundisha dini?
Naomba hiyo andiko, yani vile yani dini.
Patie huyo. 22:78 Qur'ani.
Al-Karim 22:78
Ndio.
ambayo inasema hivi:
Naam. 22:78.
Bismillahir Rahmanir Rahim, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
Naam. Ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu, twende.
kama inavyostahiki kupiganiwa.
Kama inavyostahili kupiganiwa, twende.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Yeye Mwenyezi Mungu ametuchagua sisi Waislamu tuwe ni umma ulio bora, twende.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Wala Mwenyezi Mungu hakuweka mambo mazito katika dini, twende.
Nayo dini hii
Nayo dini hii, yani dini hii ya Uislamu,
ni mila ya baba yenu Ibrahim.
dini hii ni mila ya baba yetu Ibrahim.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuitieni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Mpe. Kwa hiyo Mungu ashazungumza na anasema dini hii ni dini ya baba yetu Ibrahim, na Mungu mwenyewe anasema ndiye ametuita sisi Waislamu. Kwa hiyo dini hii ni dini ya Uislamu na sisi ni Waislamu.
So kwa hivyo Mungu hajafundisha about dini ni nini?
Qur'ani si ndio imefundisha kila kitu, hatuwezi soma mafundisho yote hapo. Hata wewe unajua, wewe unaweza enda shule siku moja alafu ukasoma vitabu vyote kuanzia standard 1 mpaka 8.
Hiyo haiwezekani.
Haiwezekani, ni step by.
Step by step.
Sasa ukitaka kujua hiyo dini ya Uislamu na mafundisho yake iko ndani ya Qur'ani. Unaingia madrasa unafundishwa step by step, unajua dini polepole.
Sawa, kabla sijaenda kwa swali yangu, kwanza nifungulie Quran 1886. Akifunguaga mi najua dini iko na vitu mbili, rituals na rules.
Ndio. Aha. Aha. Hiyo rituals na rules utatutolea kwa maandiko hiyo kujua.
Yeah, hiyo ndio dini.
Sasa hiyo sasa wewe unajua, lakini utolee kwa maandishi tu. Ukitolea kwa maandishi hakuna ugomvi, lakini kama utatolea hiyo tunaweka kando. Sababu hapa tumeweka pale Qur'ani, tumeweka Biblia ili Qur'ani iongee na Biblia iongee. Watu wanaosikiliza wao ndio wenyewe wanatoa verdict.
Mtu mwenyewe aangalie ni sawa hii Qur'ani nifuate. Mtu akiona Biblia ni sawa nibaki nayo, abaki nayo, hakuna shida, ama sivyo? La ikraha fi din, hamna kulazimishana. Ni sisi tunazungumza and then the verdict is yours. Nyinyi wenyewe mnatoa uamuzi. Twende.
Ndio maana nimeuliza, ndio maana nimekuuliza wewe nitolee kwa Quran dini ni nini?
Ndio. Si nimekutolea pale, Mungu ndo ametuita, si ni dini?
Hapo umesema Mungu ametuita, ndio maana nimeuliza.
Haya, ametuita Waislamu, amesema hii dini ni mila ya Ibrahim. Ama wewe kuna specific answer unataka? Kwa sababu mimi ninavyokuona naona uko na specific answer ama specific verse unataka. Vile nimekupima.
Mimi nimekupata, umejaribu kuelezea dini ni dini ndio imeanza.
Dini angalia, iko na maana tofauti tofauti. Kwanza ni njia, pili ni mfumo wa kuabudia, tatu maana ya dini ni mila. Ndio nimetoa dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahim. Unaona? Pia dini ni ile inaitwa mapambo, yaani ni nature ya mwanadamu.
Wewe umejulia wapi hiyo?
Mpe huyo 338 Qur'an.
338 Al-Karim. Welcome to Eastleigh University.
338.
Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
Naam. Twende.
Haya ni maelezo yaliyo wazi kwa watu wote
Haya yani yaliyomo katika Qur'an ni maelezo yaliyo wazi kwa watu wote.
na uongozi na mawaidha kwa wamchao,
Na uongozi na mawaidha kwa wamchao.
na msilegee.
Hiyo ni 338.
338.
Naendelea.
Na msilegee, hiyo ni 39.
Ndio. 138 hujaisoma. 238 samahani.
2138.
238.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu. Unaona, kwa hiyo tumeambiwa Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu. Twende.
alilotupamba kuweni na nyinyi, kuweni na nyinyi Waislamu.
Alilotupamba nani? Nani? Mpe, nimetoa hapo. Mimi nimekwambia Uislamu ni pambo, yani nature ambayo Mungu ametupamba. Umeniuliza nimetoa wapi? Nimetoa hapo. Shida iko wapi?
Anwar, kama umeenda shule, acha pole pole nimekuita Anwar. Abbas, kama umeenda shule, kuna ile kitu tunaulizwaga, define what is chemistry.
Ndio. Ndio.
So nimeuliza define what is religion. Hiyo ndio nilikuwa nataka kujua. Wewe unanipatia maelezo.
Mimi sijakupa maelezo, mpe huyo. 338, rudia.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
Uislamu la nani? Mpe. Hiyo ndio definition ya Qur'an. Usi expect ikuwe kama definition ya Biblia ama encyclopedia. Mungu amedefine Uislamu kama ni pambo lake. Kwa hiyo that is the best definition. If you want a better definition than that, hamna. Ni pambo ya Mungu na ametupamba.
Ni sawa.
That is Islam
So nimejifundisha tu Uislamu ni pambo la nguo, lakini ni sawa.
kabisa.
Sasa
Na msubiri, na Mungu ametufanyaje?
amewapamba.
Kwa nini hiyo? Ametupamba kwa nini?
Si amesema ni pambo la Mwenyezi Mungu.
Na Mungu ametupamba kwa nini?
Hapo sijui mimi unajua
Ametupamba kwa Uislamu, na akasema na nyinyi pia, yani wewe pia ukuwe Muislamu. Sasa unataka a better definition kuliko hiyo?
sasa sitaki tubishane. Unajua mimi siko hapo kubishana.
Wala hakuna mabishano, ni vile umeuliza swali.
Sasa ni sawa. Na nashukuru by the way vile umenijibu. Naomba Quran 1886.
Asante. 1886 nenda kule. Ndio umeisha hivyo. Wewe ulikuwa unafikiri nitakupa andiko na wewe unajua kuna andiko lake mfukoni. Na nalijua na silitoi.
1886.
Nalijua na sitoi. 1886.
Mpaka alipofika machweo ya jua nchi za magharibi, aliliona linatua katika chemchemi ziwa yenye tope mengi, na pale akawakuta watu.
Ndio. Ndio. Hey. Ndio. Ndio.
Tukasema, ewe Dhulkarnain, waadhibu au wafanyie wema?
Nini? Naam. Ndio.
Akasema, ama anayedhulumu basi tunamwadhibu, kisha atarudishwa kwa Mola wake, naye atamwadhibu adhabu mbaya kabisa.
Ndio. Haya. Mpe. Haya, mpe. Ha?
Anasema tushuke zaidi.
Shuka.
Na yule mwenye kuamini na kufanya vitendo vizuri atapata ujira mwema, nasi tutamwambia tutamfanyia lililo jepesi katika amri yetu, kisha akaifuata njia.
The setting place.
Unaweza uliza tu swali lako, hiyo andiko tunalijua.
Oh, sawa.
Hebu uliza swali lako.
86 inasema kuna mtu anaitwa Dhulqarnain alifika kwa setting Place of the sun.
Aha.
Akiendelea akaona jua likizama kwa matope, tena si matope, matope meusi.
Ndio. Aha. Ndio.
Sasa niulize mimi sasa, yani hii kitu inanisumbua.
Ndio. Ndio.
So leo mimi naweza tembea nifike
Ndio.
Nataka ukae hapa, hiyo mic iache kupiga. Hiyo mic inakusumbua.
so na nilikuwa naomba nijifundishe kitu moja.
Ndio.
Huyu mtu alitembea akafika the setting set of sun na akaona hii jua hii yenye nanimulika hapa ikiingia kwa matope.
Ndio. Ndio.
So niulize, wakati usiku tunalala, jua inakuwaga kwa matope ama yeye aliona nini?
Sasa hiyo swali ilivyoandikwa pale na swali linauliza ni vitu viwili?
So jua inaendaga kwa matope,
Hapana.
na hii hapa
Ndio hiyo sasa, mpe wewe nikwambie sababu. 12:2 Qur'ani.
12:2 Al-Karim.
Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyan la'allakum ta'qilun.
Bismillah.
Tumeteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ili mpate akili. Ukitaka kuelewa isome kwa Kiarabu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ukisoma kwa Kizungu anakupoteza, unakwambia imeanguka kwenye tope. Alafu unakuja unaketi pale uliza jua inaanguka kwenye tope. Wewe si umeenda shule unajua na mambo ya jua na ardhi ilivyo.
Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili mupate kufahamu.
Ili unaona mpe huyo. Kwa hiyo Qur'ani Mungu ameteremsha kwa lugha gani?
Kwa Kiarabu.
Ili watu wapate kufanyaje?
Si watu, ili nyinyi mpate kuifahamu.
Asante, ni watu. Kwani ni punda wafahamu au ng'ombe?
Oh, sawa, watu
Si ni watu. Watu wapate kufanyaje?
ifahamu
Kwa hiyo ili ufahamu Qur'ani usome kwa lugha gani?
kwa Kiarabu. So watu ni Waislamu na majini.
Soma kwa Kizungu utaweza elewa. Watu. Na watu ni mimi na wewe, mimi jini.
Eh? Na kwani jini hawafai kuifahamu?
Nani?
Jini ama jini si watu?
Jini si watu, jini ni jini na watu ni watu.
Turudi pale pale. So swali yangu iko tu hapa hapa. Hii kitu iliandikwa ni mbaya.
Imeandikwa sawa, lakini hauwezi ukafahamu. Ushasikia?
Aje?
Hauwezi ukafahamu kwa njia hii. Wewe jua iko wapi?
Jua iko juu.
Iko juu. Na ardhi iko wapi?
Iko chini.
Distance ya jua na ardhi ni kilomita ngapi?
Ni kilomita yani.
Kilomita ngapi?
Seme kama 900 and
Hakuna cha 900. 93 million miles kweli? Na hii dunia iko mviringo kweli?
Ndio.
Inazunguka katika orbit yake kweli?
Ndio.
Na jua pia inazunguka katika nini?
Jua. Jua haizunguki, hata uongo.
Jua imesimama, sio? Asante. Hiyo jua na ardhi gani kubwa?
Jua.
Jua. Sasa kama hiyo ni kubwa inaweza kazama kwa tope.
Ndio. Kumbe umekuja hapa hapa.
Ndio nakuja, ndio mimi nakwambia upate akili.
Ndio kitu inanishangaza.
Ndio nakushangaza. Kwa hiyo unajua haiwezi kafanyaje?
Haiwezi.
Asante, mpe.
Hata ngoja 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 usitoroke kidogo.
Haya, mpe.
Usitoke hapa. Wewe umesema jua haiwezi.
Haiwezi, si haiwezi, haiwezekani. Maanake jua ni kubwa kuliko ardhi.
Na kitabu isiyo na shaka imesema alitembea.
Ushasikia? Ndio mimi nakwambia, kwa sababu ndio mimi nakwambia umesoma kwa Kiswahili na Kizungu.
Kwa hivyo hii kutembea ilikuwa uongo.
Ungesoma kwa Kiarabu ungepata nini?
Oh, kwa hivyo vile wewe unasoma kwa Kiswahili na Kizungu hizi ni uongo zote.
Mimi naisoma kwa Kiarabu ndio naitafsiri kwa Kiswahili na kutafsiria wewe usiyejua.
Abas. Abas.
Sasa sikiliza, mpe huyo mwalimu, fungua hiyo baruani, fungua hiyo aya, soma pale chini. Wewe unatusumbua tu kitu rahisi. Ona kama jua imezama wapi?
Hata yeye ametoka Kisumu, sasubiri
Hebu patie. Nyumbani si ni Kisumu?
Nini?
Nyumbani ni Kisumu.
Kisumu ndio. UK.
Ni UK eh? Ukiwa UK pale kwa Lake Victoria kwa show, ushaikaa pale jua ikizama.
Ikizama.
Unaonanga imezama ndani ya nini?
Siwezi iona nikikaribia ndayayuka. Kama saa hii inanichoma, saa hii inanichoma.
Ngoja, ngoja, usitudanganye. Tunaongea ile umesoma ni theory, sasa tuko practical. Umesimama kando ya Lake Victoria, sawa?
Ndio.
Ukiona jua inaenda inazama kule, najua wewe uko mbali na yuko mbali, katikati kuna Lake Victoria, utaona jua ni kama imezama wapi?
Ndio, ndio. Ndio. Ngoja. Sawa, ndaiona ikizama lakini si kwenye maji. Ndaona.
Lakini utaona kama imezama ndani ya nini?
Si umesema tayari inazunguka.
Ndio anasema hivi, utaona ni kama inazama ndani ya nini?
Mimi nitaona ikizama ni kama Ndani ya maji.
Aha. So unaanza ngoja, lakini si nazama ndani ya nini?
Lakini si eti ngoja. Si eti inazama ndani ya maji.
Asante. Sasa ushapata akili mpe sasa.
Sawa, nijibu hapa, nijibu hapa.
Sasa ndo najibu. Sasa na Dhulkarnain alipokuwa kulikuwa kuna matope, akaona ni kama jua inazama kwa matope, lakini kwa hakika haizami kwa matope. Kitu rahisi tu.
Tunaomba viti zingine mwalimu,
1886 soma hiyo baruani.
tunaomba viti zingine. Naona akaenda mpaka akafika pahali mbali huko upande wa magharibi, akalikuta jua kwa linavyoonekana, kwa linavyoonekana.
Kwa sababu ukiwa mahali popote. Ndio. Jua unasikia kwa sababu ukisoma Kiarabu utaelewa kwamba hiyo jua ni kama inavyoonekana, si ati ni real iko hivyo, ni kama inavyoonekana.
Tunaomba viti mwalimu, tunaomba viti, viti tano, viti.
Twende tupeleke pale viti.
Mpaka akafika mahala mbali, naanza mtunzi, akaenda mpaka akafika mahala mbali huko
Anza. Ndio akaenda mpaka akafika mahali mbali huko, twende upande wa magharibi.
upande wa magharibi, akalikuta jua kwa linavyoonekana
Unaona, akalikuta jua kwa linavyoonekana kwa macho, kama kwamba
kwa macho, kama kwamba linazama mahali penye chemchemi ya maji.
basi. Hiyo ndio jibu, yaani kwa kuonekana, sio ati real, ati inazama, hapana, kwa kuonekana.
Sawa? Sawa.
Subiri, ngoja kidogo, si nimetoa ama nisiongee?
Ni sawa. Kaongea tu.
Asante. Kwa kuonekana kwa jua ni kama inazama wapi? Kwa matope ama chemchemi, lakini kwa uhakika si kwamba ilikuwa inazama wapi? Kwa chemchemi, lakini muonekano wake.
Sawa, naomba niulize kitu kwa uharaka haraka tu hapo.
Uliza.
Kati ya maelezo na kitu imeandikwa kwa Qur'an, gani sahihi?
Ndio. Yote.
Sasa kumaanisha zinatofautiana.
Iko sawa.
Juu hata nisome.
Unajua ni nini rafiki yangu? Sikiliza. Nimekwambia usome Qur'ani kwa lugha gani ili ufanye nini? Uelewe. Sisi tukisoma kwa Kiarabu tunaelewa kwamba huyu kwa muonekano ni kama ilikuwa inazama katika tope, lakini kwa hakika si inazama kwa tope. Ndio maana nikakuuliza swali la kufungua akili. Ukiwa pale nyumbani pale Kisumu kuna Lake Victoria, ukiangalia jua ni kama inazama kwa bahari, lakini sio inazama kwa bahari. Wewe kwa hakika unajua hivyo. Kwa hivyo na kwa Dhulkarnain ilikuwa hivyo. Tunapoisoma Kiarabu na wafasiri walivyofasiri, tunaelewa kwamba ni kwa muonekano. Sasa unaeleta saa hizi inaitwa ubishi.
Sawa, naomba unieleze hii kitu na nasikiaga hapa ni Eastleigh University. Sasa 86 inasema until when he reached. So alifika. Nataka unieleze reached. Reach ni mtu hayuko mbali. Sikiza, until he reached the setting place. Alifika pale. Hiyo nini na hiyo place ina set. Tuendelee.
Twende pole pole, twende pole pole.
Of the sun.
Wewe hiyo maneno umeichukuliaje? Iko sawa kabisa?
Hii maneno si hii ni kitabu sio na shaka.
Kwa hiyo una shaka hivyo?
Hapa sina shaka ni kitabu ya Allah.
Asante. Haya, patia huyu pale nani huyo, pe ule. Pe ule. Unajua sio lazima ukubali, sio? Sasa Muhammad alikanushwa. Sasa wewe ukileta ubishi kitu kiko wazi, hatutaendelea hivyo. Ukitaka kuamini hiyo jua limezama katika tope, sawa, it's well and good. Sawa tu na mtoto akiwa Kisumu aone jua limezama katika bahari, wewe ukisikia anasema amezama katika bahari usibishe, kubali pia, kwa sababu riziki. Karibu sana katika mkutano.
Asante.
Unapotea sana.
Shughuli shughuli.
Shughuli inakubalika. Swali lako
Kabla niulize swali naomba nisomewe 1:8 Ufunuo wa Yohana.
1:8.
Ndio.
Haya.
Riziki yamefika leo, atatamka shahada.
Ndio.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuweko na atakayekuja, Mwenyezi.
Na 8. Sawa. Sawa. Aha. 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 Haya. Haya, mpe.
Kabla niende kwa swali ili tuweze kuelewana, tuko on the same page.
Ndio.
Huyo Mungu anayezungumziwa hapo ndiye Mungu anayemwabudu?
Sijui sinule amezungumziwa pale, mimi sijui. Mimi yule namwabudu ni lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad, ndio namwabudu.
Naam.
Yaani hakuzaa kuzaliwa na hana anayefanana na yeye.
Kwa hivyo Mungu wako si wa kwanza na wa mwisho.
Mungu wangu kwa maana gani?
Ndio. Kwa maana tu hiyo ilivyoeleza.
Inategemea wewe unavyotaka kufasiri.
Ni sawa.
Sasa swali langu ni rahisi sana.
Ndio.
Wewe umesema Mungu wako hakuzaa wala hakuzaliwa.
Kabisa.
Na kwa sababu Mungu wako hakuzaa ama hakuzaliwa, inamaanisha Mungu ambaye mimi namwabudu na wewe labda kuna tofauti.
Ndio.
Kwa sababu mimi Mungu wangu ako na mwana.
Ndio. Mungu wako uko na nani?
Ako na mwana.
Aha.
Na wewe Mungu wako hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hivyo hana mwana.
Kwa hiyo Mungu wako uko na mwana, jina wewe mwana wa Mungu anaitwa nani?
Nitakuja tu hapo. Na mimi ndo nauliza swali, si wewe.
Kwanza tunaenda polepole. Mungu wako ako na mwana, sio eh?
Ndio.
Jina ya huyo mwana ni nani?
Jina ya mwana wa Mungu.
Ndio.
Ngoja nakupa tu sahihi, lakini kabla nikupe jina.
Kabla usonge, ngoja ngoja.
Si unataka kwa aya.
Subiri, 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 subiri.
Swali ni yangu ama ni yako?
Kwani ngoja.
Anwar.
Ngoja.
Swali ni yangu ama ni yako?
Tutaenda tu. Kwani mtoto jina yake nani?
Swali utauliza baada ya kuuliza.
Kwani unaficha hiyo jina?
Nitakupa jina.
Kwanza ngoja, umesema tunataka umalize.
Lakini
Jina ya huyu mtoto wa Mungu ni nani?
Hiyo tu nataka kujua mtoto wa Mungu.
Jina yake.
8:54 Yohana.
8:54 Yohana, jina ya mtoto ya Mungu, ambayo inasema hivi 54. Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Haya, mpe.
Sasa naweza uliza swali lako.
Jina yake ni nani?
Nani anazungumza hapo?
Sijajua ni nani jina yake.
Rudia andiko, acha kujitoa.
Mbona unaogopa kutaja?
Acha aseme jina yake, si andiko inasema.
Unajua?
Nini?
Ngoja.
Ano nani?
Nakupa one chance. Usiposema jina huyo mtoto, patia ule mwingine mic kama hajielewi.
Ni sawa, ni sawa. Nakupa tu mimi najibu na maandiko.
Jina, ngoja. Jina huyo mtoto ni nani? Ni nani?
Amejitaja kwa aya, wacha aseme mwenyewe.
Haya, patie, mpe mic.
Rudia hiyo aya.
Mpe. Fanya hivi, pe ule ako na kofia.
Wacha kulitoroka nani?
Mpe ule. Ukiogopa kusema jina, tayari ameanza nini?
Si jina iko kwa aya ama
Ubishi. Kwa hiyo inamaanisha mbele kutakuwa na nini? Ubishi. Kwani unaogopa ni mtoto wa magendo?
tusome aya. Soma aya.
Wewe si mtoto wa magendo. Pia rafiki yangu Mike.
Mzima lakini
Mimi niko mzima, habari gani?
safi sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Asiba.
Asiba.
Yeah.
Kristo.
Mkristo.
Kanisa gani?
Anafuata Yesu.
Kanisa gani?
Namfuata Yesu.
Kanisa.
Kanisa, mimi naenda makanisa mengi, naenda haya, naenda hii, naenda ile pale, jinsi navyotaka.
Jina ya kanisa una maana najua.
Mimi nakwambia siendi kanisa moja, naenda kanisa ya Kristo mara hapa, mara pale. Mradi kanisa ya Yesu.
Yesu alikuwa na kanisa yake.
Yesu alisema, hebu tusome Mathayo 16
16 ngapi?
aya ya 17.
16, 17, tuone kanisa ya Yesu.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Sawa. Ndio.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ndiwe. Na juu tafanyaje? Mpe. Nani anajenga kanisa?
Yesu.
Inaitwaje?
Kanisa la Yesu alisema pale nini pale?
Inaitwaje? Inaitwaje?
Boss. Kanisa la Yesu ni Yesu, ni kanisa lake, nimesema nini hapo?
Ngoja, unajua mimi na kitu kimoja. Nikiona unaficha kitu najuanga ni kitu ya magendo. Manake haifichi kitu isipokuwa bangi ndio inafichwa kutoka kwa nani? Kwa polisi. Ushaona? Kwa hiyo chochote kinachofichwa ni cha magendo, ama una shaka nayo. Kama hauna shaka utataje jina ya kanisa. Kama unayo hauwezi taja.
Sasa unaenda msikiti gani?
Nani? Msikiti ya Mungu mpe huyo 72:18.
72.
Hiyo ndo naenda 72:18.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Na kwa hakika, na kwa hakika, hakika misikiti yote
Na kwa hakika, kwa hakika, twende. Ni ya nani?
ni ya Mwenyezi Mungu.
Mpe, naendanga hizo. Wewe kanisa unaenda inaitwaje?
Makanisa yote ya Yesu. Kama vile walisema pale.
Andiko, andiko.
Bas, andiko nimekusomea andiko baba.
Hebu soma kanisa Yesu ni ya Yesu.
Soma tena.
Rudia. Rudia kanisa yote ya Yesu.
16:17.
Aha.
Yesu akajibu akamwambia Simoni Petro, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Hey. Ndio. Maana lakini twende.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ndio. Wewe ndiwe Petro, nitafanyaje? Makanisa zangu. Nini?
Kanisa moja, kanisa moja, kanisa moja.
Makanisa. Makanisa ya nani? Mpe wapi makanisa yote ya Yesu?
Amesoma makanisa ama amesoma kanisa?
Pale ni kanisa.
Tuuliza, amesoma makanisa ama amesoma kanisa?
Kanisa.
Kanisa ni moja baba. Sasa ona unaambia kama kanaenda kanisa ama nisiende pale.
Asante, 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 asante.
Okay.
Subiri. Kwa hiyo kanisa moja ni la nani?
La Yesu
Limejengwa juu ya nani?
ni kanisa. Swali lako ni lipi?
Kanisa imejengwa juu ya nani?
Imejengwa juu ya mwamba ambao ni mfunuo wa Yesu kuwa mwana wa Mungu.
Ambaye ni nani? Mpe huyo, rudia hapo, hauchomoki. 16:18.
16:18. Aha. Nami nakwambia wewe Petro,
Nami nakuambia ndiwe. Twende, mpe huyo. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Swali lako ni lipi?
Swali hapo. Yesu anamwambia wewe ni nani?
Swali lako ni lipi?
Nakuuliza, Yesu amesema hapo wewe ni nani?
Amesema wewe, hivi alikuwa anaongea na mtu ndio, lakini ukisikiza tafsiri ya hilo swali ni kusema anajenga kanisa, sio mtu.
Ambaye inaitwaje? Ngoja, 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 ngoja.
Akasema, hakusema Petro anajenga kanisa, alisema mimi Yesu najenga kanisa.
Hiyo sasa, hiyo ndio anaongelesha nani?
Anaongelesha Petro.
Asante. Hiyo ilikuwa tu hivyo nilikuwa nauliza.
Yes. Sawa?
Kwa hiyo anamwongelesha Petro.
Yes.
Anaambia wewe ndio nani?
Mwamba.
Wewe ndio mwamba, sio?
Yes.
Haya, mpe, twende. Twende.
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Na juu ya mwamba huu mpe, na juu ya mwamba huu atalijenga nini?
Kanisa moja.
Moja. Asante.
Sio kanisa moja.
Moja, moja. Asante.
Asante.
Kwa hiyo kanisa moja inajengwa juu ya nani?
Mwamba.
Ambaye ni nani?
Mwamba ni ufunuo wa Yesu.
Hakuna neno ufunuo hapo.
Mwamba ni ufunuo.
Nakwambia hakuna neno ufunuo, usiruke. Yesu anamwongelesha Petro, anamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, yaani huyu anayezungumzishwa, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Mwamba ni nani?
Mbona unakwepa swali langu?
Sikwepi.
Unakwepa,
Wewe ndio unakwepa.
unanitoa hapo unanipeleka kwingine. Tulikuwa tunaongea kuhusu kanisa, sasa umetoka kwa kanisa umeenda kwa
Tuko kwa kanisa, tuko kwa kanisa mwamba, tuko kwa kanisa.
na Yesu alisema ninajenga kanisa langu.
Angalia, sijatoka.
Okay.
Hiyo kanisa la Yesu limejengwa juu ya nini?
Jua Yesu mwamba.
Kwa hiyo kanisa imejengwa, ngoja,
Yesu ndio mwamba. Ngoja tufungulie Petero.
hebu subiri, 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 hatuendi pale pengine, hapo tu. Yesu anamwambia wewe ndio nani? Hapo Yesu alikuwa anaongea na nani?
Wewe
Alikuwa anaongea na nani?
Petero, kwa Petero.
Petro ndio mwamba ama Yesu mwamba?
Sikiza. Kwa haya maandiko tunaongea kuhusu Yesu kujenga. Swali umeniuliza ni kwamba ngoja, wewe umeniuliza unaenda wapi kanisani?
Nauliza swali hivi rahisi.
Umetoka pale umeenda njia nyingine.
Tuko hapo tu.
Umekataa kujibu swali langu.
Usibabaike, hakuna mtu amebabaika.
Si baba.
Angalia rafiki yangu, usibabaike.
Swali
Mimi niko taratibu kabisa na hakuna mahali nakoenda.
mimi pia niko taratibu. Asante.
Mimi niko hapa.
Aha.
Yesu amejenga kanisa.
Kanisa moja.
Tatizo yangu ni hii.
Asante.
Yesu anasema wewe ndio, ngoja, tatizo ni na nakuuliza, hiyo kanisa Yesu amesema anaijenga juu ya nini?
Ni swali tu moja au fupi. Amesema anaijenga juu ya mwamba.
Mwamba ni nani?
Sikiza. Hapa mwamba ndio mwamba ni Yesu. Lakini sikiza, wewe swali langu lilikuwa umeniuliza swali.
Kwa hiyo subiri, ngoja, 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 ngoja.
Ukubali kujibu swali.
Hapo tu, hapo tu. Ngoja, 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 ngoja. Kwa hiyo mwamba sio Petro.
Mwamba, Yesu alifanya Petro kuwa mwamba jinsi yeye alivyokuwa mwamba.
Hapo, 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 hapo. Kwa hiyo ngoja hapo tu hapo.
Basi nakwambia
Kwa hiyo Petro pia amefanywa kuwa nini?
mwamba.
Haya, mpe sasa, rudia. Ulikuwa unarukaruka.
Twende.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro,
Nami nakwambia andiko iko wazi, Yesu anampoint wewe, wewe, wewe. Sio mambo anaongelea huko, na asemi mimi, anasema wewe Petro, wewe Petro ndiye wewe, wewe ndiwe Petro. Twende.
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Na juu ya mwamba huu mpe. Juu ya mwamba gani?
Sasa niuze, sio ni Muislamu. Okay? Hivi tuseme Uislamu imejengwa kwa mwamba upi?
Hakuna kitu kama mwamba katika Uislamu.
Imejengwa juu ya nini? Mtu akisema mwamba ni kusema ina misingi. Sasa ndugu yangu,
Ngoja. Petro tafsiri yake ni nini?
tafsiri ya Petro ni mwamba.
Ni nini? Asante.
Sio ndio?
Asante.
Sio ndakuelewa.
Kwa hiyo kanisa inajengwa juu ya nani?
Inajengwa juu ya yule ambaye anamwamini Yesu kuwa mwana wa Mungu.
Anaitwa nani?
Mtu yoyote ambaye anaamini,
Sio mtu anayezungumziwa pale anaitwa nani?
ndio ni kama kusema hivyo. Nikiongea kuhusu mtu mmoja, sio kusema wale wengine hawahusiki.
Rafiki yangu, andiko lina address a particular person, not everybody.
Kweli. Yes.
Wewe, you are Petro.
Yes.
Wewe ni Petro. Tafsiri ya Petro ni nini? Kefa. Kefa maana yake ni nini?
Jiwe.
Jiwe ama mwamba, sio?
Jiwe. Mwamba.
Sasa Yesu anamwambia wewe ndiwe Petro, kweli?
Kweli.
Na juu ya mwamba huu nitajenga nini?
Najenga kanisa.
Ina maana kwamba kanisa inajengwa juu ya nani?
Inajengwa juu ya mtu ayote ambaye anamwamini Yesu kuwa mwana wa Mungu.
Hakuna mtu yeyote, mpe huyo.
Ndio.
Mwalimu, rudia hiyo andiko kama ni mtu yeyote. Andiko kusema yeyote, imesema huo.
Hii ni watu mmoja mmoja tu.
Huu ni mmoja. Usiweke hapo wengi, usiweke wengi.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu
Wewe wewe na nini? Huu sio hizi ama hawa ama wale ama mimi. Hapana, huu Yesu anazungumzia Petro na ana point wewe, na anasema juu ya mwamba huu, kwa sababu Petro, subiri, maana ya Petro ni Kefa, maana mwingine ni mwamba ama jiwe.
nitalijenga.
Kwa hiyo anasema juu ya mwamba huu ama juu ya jiwe hili nitalijenga. Ama nibadilishe mic mara ya mwisho, ama mbadilishe mic.
Sikiza. Acha nikusomea andiko moja hapa hivi. Ngoja, samahani baba.
Mimi sitazumbuana kwa sababu ikifika ubishi iko wazi, iko haja kwa time.
Sikiza. Hamna ubishi. Hamna ubishi.
Hakuna kanisa inajengwa juu ya nani?
Inaongea Yesu alikuwa anaongea na mtu binafsi. Binti, samahani, ingekuwa wewe pale angekuambia Anwar, wewe ambao unamwamini Yesu kuwa mwana wa Mungu, najenga kanisa juu yako.
Anaitwa nani?
Ile angeongea na kila mtu, angeongea Anwar ananiongelea mimi, na mimi nakujibu.
Asante, asante. Hapo, asante, hapo, asante.
Hivyo Yesu alikuwa anajibu mtu fulani.
Hapo anaongea na nani?
Hapo alikuwa anaongea na Petro.
Akamwambia juu ya mwamba huu nitafanyaje?
Nitajenga kanisa langu
Kwa hiyo kanisa linajengwa juu ya nani?
juu yoyote ambaye amwamini Yesu.
Basi haya.
Soma andiko.
Basi, mpe.
Kumbe.
Siwezi enda hivyo. Hiki ikiwa hapo tuachie tu, ama sivyo kitu kiko wazi. Yesu anazungumza na Petro. Wajua hawa anamwambia usijibu, huyu anamwambia usijibu, ule anamwambia usijibu. Kina Yusufu wako pale wanamdirect usijibu, kaa ngumu. Sijui kama mmenielewa. Wanamwambia nini? Kaa ngumu. Na mimi nimeonyesha tu watu mahali unapokataa. Andiko iko wazi. Yesu anazungumza na Petro. Petro maana yake ni Kefa. Kwa matafsiri ya Kefa ni jiwe. Anamwambia wewe ndiwe Petro, kwa maana wewe ndiwe Kefa ama wewe ndiwe jiwe, na juu ya mwamba huu, sio juu ya mwamba hizi, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa yangu. Yaani kanisa inajengwa juu ya nani? Petro. Si ni kitu iko wazi? Lakini anaambia usijibu hapo. Mnajua kwa nini anakatazwa? Mnajua kwa nini? Nitoe siri nisitoe? Nitoboe nisitoboe?
Toa
Teremka hiyo hiyo 23.
23.
Kina ambia usijibu kataa, kaa ngumu.
Yesu akageuka akamwambia
Kaa. Yesu akageuka akamwambia jiwe, akamwambia jiwe,
Petro, nenda nyuma yangu Shetani,
nani? Unaona? Kumbe kanisa inajengwa juu ya nani?
Shetani.
Ndio maana hataki kujibu. Anajua tu nikijibu ni Petro. Yesu amemwita Petro shetani.
Kwa hiyo kanisa itajengwa juu ya nani? Shetani. Sasa kina mwenyewe anamtextia, usijibu, usijaribu, utaangusha kanisa jameni. Kataa, hata ukipigwa ndani ya timu kataa, hata ukichukuliwa ushago ndani ya mashine usijibu, maana kanisa inaanguka na unga inafanyaje? Inapotea. Kwa hiyo hawezi kubali. Kwa hiyo hata ukikataa kitu kipo wazi. Yesu alikuwa anamuongelesha Petro hapa, anajenga kanisa na akamwita shetani, bi maana kwamba kanisa jengwa juu ya shetani. Ina maana atakaoingia ndani ni nani?
Mashetani.
Haya, patia nani? Nani mwingine? Eh? Pea yule mama kwanza. Haya, patia mama. Na nimeona cheo wangu mahali hapo, sijui yuko wapi. Haya. Sawa. Eh?
Teremka.
Haya. Nani mwingine hapo? Naam. Stefano amekuja eh? Stefano, hebu ingia hapo keti. Pateni Stefano kiti. Pateni Stefano kiti.
Stefano, ingia hapa. Stefano, kiti chako hiki hapa.
Stefano, keti pale. Patia mama. Patia mama nimuulize swali. Mama, habari gani? Patie tu mic. Shika tu mic mama. Dada usiogope.
Salama salama.
Uko salama eh? Mkristo eh? Hata usiogope. Sitaenda huko, taja tu.
Kanisa as in dini ama?
Yaani jina ya kanisa unayokwenda. Maanake kuna Pentecostal, kuna Seventh Day, kuna Catholic, kuna PAG, kuna Helicopter of Christ, kuna Touch Heaven, kuna Explosion, kuna Bomb Blast.
Ehe.
Yako inaitwaje?
Fellowship ya Wakristo ni kanisa.
Inaitwa Fellowship Church.
Hapana, fellowship ya Wakristo ni kanisa.
Sasa
Mahali kwa Wakristo wanakutana, hiyo ni kanisa.
haya, tutaenda huko baadaye itakuwa balaa. Lakini subiri tu kidogo. Uko na swali kwa Waislamu? Swali lolote? Sasa mimi nafahamu umekuja hapa kidogo kwa darasa, si tuko tayari kusomesha. Uko na swali lolote?
Kuna wengine wako na maswali zaidi yangu.
Iko wengine wako na maswali eh? Haya, sawa sawa. Patia kule, kuna watu wengi sana. Patia dada upande huu.
Tuanze na dada ama Abu Jahal?
Patia na dada ametangulia, huyu Abu Jahal baadaye. Huyu ni Abu Lahab. Kuna Abu Jahal yuko hapa, huyu ni Abu Lahab. Patia huyu nani?
Tunaanza na nani mwalimu?
Patia dada pale. Huyu ni Abu Jahal, siwezi mpatia.
Ngoja niulize swali.
Nataka uliza swali.
Naam.
Auliza.
Kwa Qur'ani. Nataka nisomewe Qur'ani. Nataka nisomewe Qur'ani. Nataka nisomewe Qur'ani. Nataka nisomewe Qur'ani.
Umekataliwa.
Nataka si mnauliza maswali kwa Bible.
Nakwambia hivi. Kataa. Sasa tu kama umekataa, mimi na shida gani? Mimi sina shida.
Mwalimu, huyu ana swali hapa.
Subiri. Nani mpatie huyo? Ati niulize swali kwa Qur'ani. Wewe miaka 30 umeuliza kwa Qur'ani, ishai kugusa moyo? Hey, wewe kuzidishia isipokuwa upotofu. Haya, patia nani? Patia Stefano. Stefano, habari gani?
Niko salama.
Uko salama? Swali lako?
Niko na swali lakini kabla niweke swali langu nataka unisaidie. Kuna mwalimu Mkristo hafai kuuliza swali. Maana mimi nafikiri hapa ni Waislamu na Wakristo. Mwalimu wangu mimi ni Joseph. Na kama yeye hawezi akauliza swali, naomba unisaidie. Kama yeye hawezi akauliza swali, ngoja na ni mwalimu wetu, hata mimi nitaona
Hiyo ndio swali lako.
Hiyo ninafaa kuwa swali langu.
Haya, sasa patia nikujibu.
Kwa nini Jose asiulize? Mimi niko na maswali 100 kwako.
Haya, mpe. Asante, mpatie huyo.
Kwa nini asiulize?
Mpe huyo. Sababu Jose kwanza si mwalimu, wewe ndio nafikiri ni mwalimu. Ngoja, Jose ni mpotofu, anapoteza wewe mtoto mdogo, anapeleka tu kwa shimo. Huyu hajafika kiwango walimu. Hapo na certificate muulize walimu, patie huyo nani huyo hapo hivyo. Acha. Patia, patia nani? Patia next yako sana. Rafiki yangu habari gani?
Salama.
Unaitwa nani?
Julius.
Julius.
Yes.
Julius, swali kwa Waislamu.
Na niko nayo.
Hebu uliza.
Kwa nataka kuuliza Nabii Isa. Nitaka mniambie Waislamu baba ya Nabii Isa katika Qur'an ni nani?
Ndio. Hiyo swali lako zuri sana. Nataka kujua baba ya Nabii Isa kwa Qur'ani ni nani? Si ndio jibu swali lake?
Yeah.
Haya, mi kabla ya kujibu Hebu mkurudishie mic. Kabla ya kujibu baba ya Nabii Isa, na mimi nitataka pia unifundishe baba ya Mariamu kwa Biblia ni nani? Haya, mpe kwanza. Tunarudi hapo.
Sasa jibu swali kwanza.
Waislamu takbir. Sivyo? Yeye anataka kujua baba ya Nabii Isa kwa Qur'ani, na mimi kwa Biblia nataka kujua baba ya nani? Ya Mariamu aliyemzaa Nabii Isa. Kwanza tunaenda hivyo. Haya Waislamu, kabla nijibu swali, Anwar yuko hapa, nataka kumpatia swali hilo. Naomba kidogo donation kidogo tu ya kazi hii. Tuna mambo mengi ya kufuatia, na hii kazi mnajua lazima tu iende na nini na gharama. Hamna kazi.